Sita.
Nimeelewa ndio.
Na kwanza hata bila kuongea tu swala, yani unapokuja kunyonyolewa, ni kunyonyolewa, kunyonyolewa Iloga.
Kunyolewa.
Ah, okay, hivyo hivyo uko sawa kabisa. Kwa hiyo unapokuja kunyolewa Iloga, hata bila kuongea unaweza ukafika ukakaa tu, alafu ukashangaa ukaangalia kichwa kilivyokaa tu, sababu unaweza ukawa unataka unyolewe kama Michael Jordan, alafu ukasema nataka mkato huu, kumbe kichwa chako kina kankonchi. Kwa hiyo lazima unyolewe mnyoo unaoendana na bombonya lako la nani unalotembea nalo kichwani. Okay, sitaki kupoteza muda. Kwanza kabisa napenda niseme asalamu alaikum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. Ninyi ambao mnaendelea kutazama Star TV, nikizungumzia Mahanjam ambayo ndio ina apply force katika dunia ya nchi ya Kambarage, sambamba na watu ambao tuko ndani ya Iloga, nikiwa nanyolewa baada ya kupiga pilau yangu maana nimepiga pilau mimi mwenyewe mpaka nikasema sasa kwa kweli hii pilau sio pilau ya mchezo, ni pilau ya kupichu. Nimeipiga mchana, hii jioni sasa ndio nataka nijipange, nijiweke vizuri niweze kujirusha viwanja mbalimbali. Lazima niwe safi bwana. Ndio maana unaniona niko hapa Iloga, nataka kujitune tune ili usiku sasa tuweze kuonana katika frequency area ya tuning ya movement ya capacity. Okay, fine. Sasa basi mimi sitaki kukuchelewesha sana kupata uhondo na urojo na mahanjumati yanayopatikana ndani ya kipindi hiki hapa. Hebu nisubiri hapo, leave me as am I.
Mahanjam.
Unajua mahanjamu huwa inafukunyua fukunyua vitu ambavyo vinalani, vinakuwa vina apply force katika society ya jamii, ambapo inakuwa ni hatari ya danger. Yaani unaambiwa hebu njoo hapa tuweze kushare hili ambalo ninakudondoshea, ninakupekunyunulia, ninakuchokochokononolewa. Kwa Kiingereza tunasema naliza kusogontola keke yangu.
Mahanjam.
Subiri.
Action.
Hebu unanitia aibu jamani, mwanaume wewe, mwanaume umekuwa nini jamani? Hebu twende nyumbani bwana.
Ngoja bwana, niache nitembee mwenyewe.
Watu bwana, twende nyumbani jamani, jamani mume wangu nini?
Yaani
Eh? Siku ya Idi leo asubuhi tu saa 5 hii umeshakuwa namna hii jamani. Hebu ona. Na hao waliokupa hizo pombe nikija kurudi hawanijui.
sija
Hebu twende bwana, twende.
ngoja bwana,
Twende, utaniangusha na mimi mwenyewe. Wewe tunaenda twende.
utanilondosha.
Tunaenda twende.
Tunaenda pole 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 pole.
Ila kwani umefanya hivi? Kwani umefanya hivi?
Sikiliza. Kwani nimefanyaje?
Hujui ulichokifanya?
Si Ramadhani.
Leo ni siku gani? Tumefunga mwezi mzima. Leo kweli usiku ya kwanza utafikiri umefunguliwa loki. Eh?
Sikia nikwambie.
Kwanza unatia aibu, watu wanapita hapo na kuona kweli ustazi kama ustazi umelewa.
Tumefunga. Unanitolea suna.
Na kutolea suna hiyo kwenye pombe. Suna kwenye pombe.
Twende sasa, twende.
Hivi wewe mwanaume njoo huku jamani, watu wataona aibu. Hii nguo jamani, mwanaume wewe.
Wewe
Watu wanaona ustazi gani amelewa hivi jamani?
umekula pombe zangu bia.
Nani kapa zako?
Umenitia sana wewe mwanamke hapo unataka kunikimbia.
Unajua mimi ni nani?
Wewe si demu wangu nimekuchukua baba.
We, mimi demu wako. Mimi demu wako.
Wewe
Kwanza unatia aibu. Haiwezekani.
subiri.
Subiri.
Subiri nikwambie, unajua tukimaliza Ramadhani tunajinafa.
Subiri. Subiri. Aibu. Wewe tena wewe unaniangusha. Hebu subiri.
Subiri.
Haya. Sasa hizi pombe zako sasa hivi.
Unachotaka nini sasa? Kung fu au martial art?
Unataka kunipiga mimi mke wako?
Wewe mkango wa wanangu, kwanza nipe hela bia zangu umekunywa.
Aha, mimi nimekunywa bia.
Umekunywa?
Baba Amina, kuwa na adabu. Mimi ni mkeo, kuwa na adabu.
Ada?
Mimi ni mkeo. Ninakusaidia mwezi huu kama umeisha tu mwezi tayari ushakimbilia kwenye pombe. Una akili wewe?
Sikiliza nikwambie. Tumefunga Ramadhani, kwanza nilikuwa na kiu. Haki ya Mungu kiu.
Aha. Ndio kitabu kinasema ukimaliza kufunga Ramadhani basi umalizie kwenye pombe.
Ngoja.
Ufungulie na pombe. Inawezekana?
Kiu nilikuwa nakata kiu ta.
Eh? Hii siku sio siku ya kufungulia kiu. Hii ni siku kuangalia mema yako yote uliyoyatenda. Umenielewa?
Kweli kabisa na mema ndio haya.
Na hiyo pombe na hakuna kitu kama hicho pombe kinaitwa kitu kama hicho hakipo. Kwenye kitabu gani kimeandikwa pombe zipo? Toa ujinga.
Sikiliza.
Nimekwambia hivi, twende nyumbani. Twende nyumbani.
Taratibu basi bwana, unanidhalilisha.
Twende nyumbani. Hivi unanijua? Nikuzalilisha, umeona sha unanichezea?
Usinipige hadharani.
Unajua mimi mko wako ni bouncer.
Sawa.
Sawa.
Mimi mke wako ni bouncer, umesikia?
Basi twende.
Sasa subiri.
Oh, okay.
Naona huko nyumbani unataka kwenda. Wewe siku nyingi sana. Kila siku nikwambia mwanaume unajilewesha, unarudi tena.
We. We.
Wewe si mlevi.
Sikiliza.
Wewe si mlevi.
Ngoja.
Unaenda? Unaenda?
Ngoja nikwambie.
Wewe unaenda wapi?
Walai wa bilai watu sijanywa pombe.
Umekunywa nini?
Nilikuwa nakunywa juice. Juice.
Hizo pombe zenyewe za kienyeji.
Hii juice.
Pombe za kienyeji.
Yeah?
Una taibu.
Juice tu.
Nikuchape.
Au usinichape basi.
Aya, twende nyumbani.
Niko chini ya miguu yako lakini sikuchunguli.
Aya, twende nyumbani.
Haya, niachie mwenyewe.
Ongoza. Aya, ongoza.
Mwenyewe.
Ongoza. Ongoza.
Mambo gani kufuatana watu kwenye starehe zetu?
Ongoza. Ongoza. Twende, twende. Twende, twende. Una taibu mwanaume mzima.
Aibu kwenye kilabu.
Sikukuu leo tu, siku ya sikukuu tayari ushaenda kuyatwika. Yote uliofunga, hata kufunga ulikuwa ufungi wewe.
Wewe nimefunga bana mimi bana.
Wewe.
Leo min alfaidina.
Mubarak. Tusalimiane sasa.
Tumetoka kusali Idi, yaumul Idi.
Halo. Halo.
Eh?
Vipi?
Mwenyezi Mungu katuwezesha akatuafikisha kuimaliza Idi.
Sasa wewe Agnes wewe sikia nikwambie. Hebu fanya kitu kimoja ile, naomba huje leo nyumbani maana hidi tayari nishaswali nishatoka msikitini hivyo.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Nimeshatoka yani ndio tumemaliza kuswali sasa hivi. Sasa nakuomba huje nyumbani tafadhali harakisha.
Astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah.
Si unajua tena nilivyokumisi yani mimi na wewe tena Agnes. We hacha masuala yako bana, nimeweza kuvumilia vitu vingapi? Wanapita tu pale, mimi naangalia kwa macho tu. Wanasema wanakula kwa macho, nimekula kwa macho mwezi mzima.
La haula wala quwwata illa billah.
Sasa leo nimefungua niache kula na nili mimi. Bwana njoo nyumbani, mimi nishakula hidi hivyo tayari nishatoka masjidi hapa. Njoo hapa sasa hivi nyumbani ili tuweze kufanya mambo yetu. Agnes, acha kunifa, unanidatisha bwana. Toto toto hilo.
Ngoja nikwambie ndugu yangu, sikiliza nikwambie.
Sawa basi nakusubiria la hazizi wangu eh. Njoo mama tule Idi.
Naomba unisikilize kwanza. Naomba unisikilize. Huyo Agnes ni nani?
Bwana wewe. Kuna huyo nanili, si unajua kale katoto kale kadogo.
Ndio nasema Agnes ni nani yako?
Ni kapenzi tu, si kale kapenzi kangu kale ka zamani umekasahau. Eh?
Mimi simjui, sihusiani na wewe kwenye hayo.
Da.
Isipokuwa nataka nikwambie Mwenyezi Mungu anasema. Mwenyezi Mungu anasema wala takarabu zina fa inna zina fahishatan wa saa sabila.
Sasa
Usikurubie zinaa, kwani zinaa ni uchafu, tena ni uchafu ulio dhahiri kabisa.
shehe wangu nimekaa takriban yani ni mwezi mzima uweze amini.
Oa, kwa nini usioe? Alafu mwezi tumetoka ndani ya neema ya mwezi wa Ramadhani. Mwezi wa Ramadhani ni darasa.
Lakini
Yale yote ambayo tumetoka kujifunza ndani ya mwezi wa Ramadhani natakiwa tuende nayo kwenye miezi mingine.
shehe wangu unajua nimekaa mwezi mzima bila hata kufanya ile hata sigara yenyewe sivuti.
Hata kama umekaa.
Sasa huu mwezi ile leo nimetoka kuswali.
Kwa hiyo nataka kuambia Waislamu wengine wenye akili kama za kwako kwamba Mungu yuko ndani ya mwezi mmoja tu wa Ramadhani kwenye mwaka mzima.
Hapana, hapana.
Eh? Kwa hiyo watu tumwabudu Mwenyezi Mungu na tumuogope Mwenyezi Mungu, tuache kufanya zinaa eti kwa sababu ya tumo ndani ya mwezi wa Ramadhani.
Sio hivyo.
Mwaka mzima mwezi mmoja.
Hapana.
Mungu hakusema mwaka isipokuwa mwezi huu una utukufu wake. Mwezi huu una mazuri yake, una neema yake. Mwezi wa Ramadhani ndio Qur'ani imeteremka. Sawa? Na kwa baraka za mwezi wa Ramadhani basi Mwenyezi Mungu ametusamehe madhambi yote tuliyofanya.
Unanipa maneno yananichoma.
Basi mpaka miezi mingine tuendelee tuwe wasafi. Leo hii unaenda yani hata kulala siku moja hatujalala ndani ya Idi, unaanza kuita watu nani wako kwenda kuzini.
Yani ustazi
Kweli?
unaongea maneno yani mpaka ananichoma kumoyo.
Na mwingine wewe leo wewe ni mzinifu, unataka kuanza kuzifanya zinaa sasa hivi.
Yani
Muombe Mwenyezi Mungu akuepushe na hilo.
Amina, amina, amina.
Sheitani amefunguliwa leo kwa maneno yako unaonionyesha hapa kwamba basi leo mmekuwa ni washetani. Kuna mwingine sasa hivi tumetoka kusali Idi, sasa pengine yuko ba analewa.
Hiyo kweli. Naomba nifanye kitu kimoja. Huyu Agnes huyu acha tu nimwambie hasije na wala simtaki tena. Sijui nimwambieje. Nipe maneno hata angalau ya kumwambia, lakini
Sio kama maneno gani, mwambie tu, mwambie sitaki.
nimwambie sitaki.
Mwambie namuogopa Mwenyezi Mungu.
Lakini ndio hivyo kiloo kinauma.
Utanificha mimi, utanificha mimi, Mungu utamficha.
Nani
Itakilaha haithu makunta, mche Mwenyezi Mungu popote ulipo.
itakilaha Halo. Ongea neno lingine itakilaha. Halo. We Agnes we. Sasa nimepata nanili, nimepata msiba hapa, usije nyumbani.
Sio msiba, mwambie hapana, haiwezekani, tuachane, niache, nimetoka kwenye ibada ya mwezi wa Ramadhani, nataka niendelee kuwa msafi.
Haya haya haya. Ada, we unasikia? Bana we, huu ni mwezi mtukufu, nimefunga siku 30. Yaani zile na nikawa na swali kabisa.
Utakuwa ni bure.
Sasa mwezi wangu hauwezi ukawa bure.
Uwe bure sasa.
Naomba kitu kimoja kwa hanzia leo,
Asikufuatilie kuanzia leo.
usinifuatilie na wala usitake mahusiano na mimi tena. Shenzi wewe unikome. Nakwambia hivi, usinifatefate. Nimefunga miezi yangu yote mwezi mzima siku 30, uniache, usinizoee. Tena nakwambia acha kabisa. Mimi mke wa mtu, eti mimi mme wa mtu.
Ngoja. Ona tena, inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Ndugu yangu, chunga chunga.
Mimi ni mimi.
Mwenyezi Mungu anasema hivi, tuchunge ndimi zetu.
Haya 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 haya.
Sawa? Tuzichunge ndimi zetu katika maongezi tunayoyaongea.
Ndumi ndimi. Tena nakwambia chunga ndimi zetu, usinizoee. Mimi nimefunga mwezi mzima, alafu nataka unikoseshe na nini sawabu.
Kwa hiyo hata nani ufungi sita.
Nafunga.
Baada ya Ramadhani hii leo, kesho tuna sita swali.
Nafunga sita, nafunga. Mimi bado nimefunga, usinitafute. Shenzi type wewe. Ndio maana mwanamke wewe.
Maana unajua kweli kuna mwingine sasa hivi umesikia bwana, Baraka za mwezi wa Ramadhani.
Niache. Hey. Hey. Eh? Na
Tumuombe Mwenyezi Mungu atuafikishe.
inshallah, inshallah. Yani najua kabisa shehe wangu.
Na hata kama anachukua nani anatuchukua Mwenyezi Mungu atufikishie mahala palipo sahihi.
Inshallah, inshallah. Yani mimi nashukuru sana ustazi wangu, na kushukuru sana
Visimamo vyetu vyote vya ndani ya mwezi wa Ramadhani mpaka kwenda visima.
viwe pale pale. Yani mimi nakushukuru sana. Yani sijui hata hela zote sina hela tu, ningekupa hela.
Amina, amina. Maana unajua nini? Hapana, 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 hapana. Ngoja nikwambie, kuna watu wengine baada ya Ramadhani leo tumetoka kwenye Idi, mguu wa kwanza mtu anawaza aende ba.
Kweli kweli kweli.
Mguu wa kwanza mwingine anawaza aende guest.
Kweli kabisa.
Mguu wa kwanza mwingine anawaza aende akazulumu.
Sadakta.
Sasa lakini ndani ya mwezi wa Ramadhani toka tumeanza, watu hao walifunga. Hawakudhulumu, hawakuiba, hawakwenda magesti, hawakwenda. Leo ndio wanataka kuwa kama vile wanafunguliwa. Mfano nimeuona kwako. Mimi naomba Mwenyezi Mungu akulinde na aendelee kukusimamia.
Yani sawa sawa. Naomba hata wewe uzidi kuniombea kweli kweli.
Mimi nazidi kukuombea.
Sawa sawa. Hivi ulikuwa unaenda hivi tu, tulikuwa tunaenda hivi.
Tumche Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumcha.
Acha mimi nirudi hivi sasa.
Mimi naenda hivi. Kwa hiyo narudi tena.
Narudi tena hivi.
Sawa, lakini na kauli yangu ya mwisho, tumche Mwenyezi Mungu, ukweli wa kumcha.
Ukweli wa kumcha.
Inshallah.
Haya, sawa inshallah.
Haya, Idi Mubarak.
Haya, dimubale kafalizina. Halo. We Agnes we. Bwana, kuna kahustaza hapa. Yaani kalikuwa kananipa maneno. Nisamehe tu la hazizi. Wewe ndio la hazizi wangu bana, eh? Nisamehe, nilikuwa na ustazi hapa, yani usifikiri yale maneno yote niliyokuwa naongea yalikuwa yanatoka kwangu, la hasha. Kulikuwa kuna kaustazi hapa, yani kamenipiga maneno, kamenipa yani. Naomba nisamehe mama yangu, eti mama tena. Bebi wangu. Yani ake Mungu tena, yani niko chini ya miguu yako napiga na magoti. Nisamehe mama, nisamehe. Yaani wewe ndio la hazizi, mkali ya nyonga, mkali ya kiuno, sijui firigisi zote nyonga nakupa wewe. Yaani nibaki mweupe kama kopo tu.
Mahanjam.